Ya kanisa na linda imani yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwenzetu amekuja kushukuru wa, marafiki, sisi marafiki, nimefika kwenu na nimelala na nimefika. Sasa tumekuja kushukuru na yeye amekuja kushukuru. Sasa shukrani yake atakayoshukuru na sisi tumuunge mkono, itafanya mambo mawili makubwa. Kama mnakumbuka watu wa Sakawa, nilishawaambia mimi sitaki hiyo nyumba ya mchungaji. Hiyo nyumba imepitwa na wakati. Kwa hiyo shukrani hiyo tumekubaliana, sehemu asilimia ya shukrani hiyo itaanza ujenzi wa nyumba ya mchungaji mpya, sio hiyo. Asilimia 40 ya shukrani hiyo itaanza kazi hiyo ya ujenzi. Asilimia 60 ya shukrani hiyo itaenda kwenye shule yetu ya St. Peter's Pre and Primary ambayo tunaanza koa. Ndiyo makubaliano yetu tuliyofanya. Kwa nini? We unatoka Rorya, mwingine tasema we unatoka Rorya, unajua Rorya, Rorya lazima ijengwe na watu wa Rorya. Na watu wa Rorya Mungu amewapa hiyo nafasi, naomba mjenge. Sasa yeye atakuwa wa mwisho kusema shukrani yake. Naomba mkae. Tumpongeze sana Canon na tunakuombea. Na mama nakuombea sana. Tusaidie tufike mbali. Sasa naomba chombo hapa. Kwaya ile ya uamsho, kuna ile Bwana nimerudi tena. Naomba imbwe vizuri, Bwana nimerudi tena. Changamkeni, msogee kwenye mic. Nitaomba wa kwanza kabisa kuja kumsindikiza Canon George kushukuru ni watu wa dinari ya Sakawa.
Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui.
Mifuko 10 ilikuwa ni ya kwangu na trip 10 ilikuwa ni ya kwangu. Dayosisi ya Rorya itamsindikiza KM na milioni 2. Na hiyo inatoka parishes zote tulikubaliana. Kwa hiyo Vika atawakilisha hiyo milioni 2 tafadhali. Asante sana.
Na kumi, 510,000, lakini pia atatoa na mifuko 10 ya simenti.
Ile 90,000 niliyosema naongeza pale, naomba nimalize, maana Tarime sisi tumejifunza kumaliza mambo. Sawa sawa. Ili 600,000 yake ile isiwe ya madeni. Kwa hiyo chukua hii pochi yangu, chukua sasa sijui nani, chukua shilingi 90,000, maana nikitoka hapo nje nitapata wateja. Umenielewa? Nitapata wateja. Wewe chukua shilingi 90,000 kuongezea askofu wa Tarime ili mambo yangu na yeye yamalizike. Sawa sawa. Sadaka nilishatoa. Sadaka nilishatoa.
Huru tuliwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kwamba tunakusudia kufanya jambo hili, na wale tuliowashirikisha kwa sehemu kubwa walichangia sadaka zao ambazo sisi tutaziwakilisha hapa pamoja na za kwetu. Lakini leo asubuhi mawazo yangu yamebadilika kwa sehemu, kwa sababu nilikuwa ninawaza kwamba sehemu ya sadaka hizi kama alivyosema Baba Askofu, tuone kama zinaweza kufanya ukarabati wa lile jengo la mchungaji. Lakini nimekuta Baba Askofu tayari ana mawazo ambayo alishayatolea maelekezo kwamba kimsingi nyumba ile ni ya zamani, inaweza kutumika kwa kazi zingine, lakini tunahitaji nyumba ya kisasa kwa ajili ya mchungaji wa parish ya Sakawa na ambayo ndiyo makao makuu ya dinari. Hapa ni mahali ambapo askofu analala. Na Sakawa tuna muda mrefu askofu alali hapa. Alikuwa analala hapa Askofu Omindo zamani, lakini alali hapa askofu siku hizi. Na moja ya sababu ni kwa sababu hatuna nyumba. Na mimi nadhani kwa sababu baba askofu wa askofu wa Rorya ana jambo hilo, amebadilisha yale mawazo yangu. Kwa hiyo wale marafiki zetu walioko hapa na ambao hawapo walikuwa wametusaidia kukusanya shilingi milioni 4 tulizonazo hapa, na naomba Epi azilete. Lakini pamoja na hiyo, kwa sababu tunajenga nyumba sasa, niliwaza kwamba tulete sadaka nyingine kutoka nyumbani, na kuna ng'ombe tumemleta hapa kutoka nyumbani kwa mama.
Ili tumuongeze kwenye hiyo sadaka. Lakini pia nimezungumza na Happy na tumekubaliana kwamba tutatoa sementi mifuko 50 kwa ajili ya hiyo kazi ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu mpokee sadaka hizi kidogo ambazo tumezikusanya, tumekuja nazo kumwambia Mungu asante kwa hayo ambayo umetufanyia na utakayoendelea kufanya. Na niwashukuruni ninyi ambao mko hapa kwa niaba ya wenzio wengi ambao walishiriki katika jambo hili bila kuhudhuria. Natumai watapokea salamu na kwamba tumeheshimu michango yao na tumezifikisha mahali ambapo palikuwa pamekusudiwa. Kwa hiyo kama kuna mtu anawiwa kuongeza katika ile changizo aliyokuwa amekwisha kufanya, bado tunataka tumwalike kufanya hivyo. Najua hizo sementi 50 haziwezi kujenga nyumba. Tunahitaji zaidi ya mifuko 100. Na hapa tumesema tunataka kujenga nyumba ya kisasa. Haya mambo ya kwamba mchungaji wa makao makuu ya dinari anatoka ndani kilomita 2 kwenda kujisaidia usiku, haya mambo yalipitwa na wakati. Kwa hiyo lazima tujenge nyumba ambayo mtumishi wa Mungu akilala usiku analala kweli, akiamka asubuhi anakwenda kuhudumia kanisa. Na Baba Askofu Moses, tutakusaidia katika jambo hili. Najua moyo wako, najua nguvu yako ya kusimamia, tutakusaidia. Na haya tuliyofanya ni sehemu, bado tutafanya, ili mradi Sakawa iwe mahali ambapo ukichoka kazi za uaskofu unaweza ukaja hapa, ukashinda hapa, ukafanya utulivu wako hapa, mahali ambapo ni salama. Na hiyo ndio Sakawa tunayoitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.